Gazeti la Mwana Sports limeandika nini hii leo? Limeandika Simba mpya Mgaboni Matampi, hapa ikimwonyesha golikipa wa Coastal Union Wagosi wa Kaya Ley Matampi ambaye amekuwa akifanya vizuri na kushindana clean sheet na Djigui Diarra mdaka mishare kutoka pale maeneo ya Twiga na Jangwani. Lakini limeendelea kuandika taarifa nyingine, inasemaje bwana? Imeandika taarifa nyingine, Yanga Azam zaongoza kuumia viwanja vibovu, habari ikionyesha iko ukurasa wa 4 kwenye gazeti hili la Mwana Sports. Wakati huo maajabu mchezo wa majogoo. Ni mchezo gani huo? Sio Baraka Gamba majogoo, hapana. Wako pale kwenye habari picha ikionyesha majogoo wakiwa kama wako kwenye mchezo. Ukipata nakala yako utaelewa vyema kabisa. Lakini Fei toto langu lina faida. Ni lake lina faida nini? Ukipata taarifa za magazeti haya utaweza kuelewa vizuri kabisa. Kinachofuata hapa ni moja kwa moja kwenye gazeti la Nipashe kurasa za michezo limeandika nyota Simba watoa ya moyoni. Wametoa ya moyoni ni nini? Ni baada tu ya kushuhudia wao wakimaliza nafasi ya tatu kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, ambao baadhi ya nyota ya timu hiyo wamefunguka. Nini kilifanya kwa ajili ya kurejea ili kujeresha timu yao kwenye ubora. Tunakumbuka kwamba Che Fondoh Malone yeye alisema matokeo mabaya yaliyopatikana msimu huu yanatokana na sababu mbalimbali ikiwamo uongozi, usajili na maandalizi ya timu kabla ya kuanza ligi kuu. Japo tunatambua Simba imekuwa ikienda kufanya pre-season kwenye maeneo mbalimbali, lakini wapi wamefeli? Che Fondoh Malone, ukuta wa Yeriko, amefunguka mazito. Tunatambua pale alikuwa akifanyiwa interview. Sasa Che Fondoh Malone amefunguka yale ambayo yanaendelea Simba. Yanga yavunja rekodi zake msimu uliopita. Hii ni baada tu ya kufanikisha kufikisha alama zaidi ya zile ambazo walizifikisha. Hili ni gazeti la Nipashe. Mabingwa hao msimu huu wameongeza idadi ya mabao 10 zaidi ya msimu uliopita, kwani wamepachika mabao 71 wakivunja rekodi ya msimu uliopita walipomaliza na mabao 61, huku pia ikiruhusu idadi ndogo ya mabao ambayo ni 14 tu, wakati msimu uliopita iliruhusu mabao 18, hivyo kuwa pungufu ya mabao 4 msimu uliopita. Mtani wao ameshindwa hata kuzifikia rekodi zake akimaliza nafasi ya tatu. Na moja kwa moja tukitoka hapo tunakwenda gazeti la Uelekeo Sports ambalo limeandika kombe la shirikisho lina hadhi kubwa, Simba ya wasa mashabiki wake wasiapuuze. Ni baada tu ya kuangukia kwenye kombe la shirikisho. Ahmed Ally naye akawa anasema kwa mashabiki zake kwamba mashabiki wa Simba msilipuuze kombe la shirikisho, hili kombe lina hadhi yake. Utatuambia wewe kwenye comment juu ya hichi anachokizungumza Ahmed Ally. Ndio vile wana anasema Simba hata akikosa nyama hula hata majani ama la. Lakini pia limeandika Bumbuli Faisali alifanikiwa zaidi Yanga. Wakiwa wanazungumza kuhusiana na Hassani Bumbuli ambaye amedai kuwa anaamini msimu bora kwa kiwango cha mshambuliaji wa Azam FC Faisali ni ile ambayo alikuwa akicheza kwa wananchi. Lakini Taifa Stars kujipima kwa Indonesia ni miongoni mwa taarifa pia ambazo zinapatikana kunako magazeti ya michezo hii leo. Uhuru ukweli daima. Uhuru ukweli daima limeandika ripoti ya usajili Simba mapema tu. Habari picha ikimwonyesha Pep Guardiola mnene, Juma Mgunda, kaimu kocha mkuu wa kikosi cha Simba. Hii ni baada tu ya ligi kuu soka Tanzania bara msimu 2023-24 kumalizika. Kaimu kocha mkuu Simba amesema kwamba atawajulisha mapema ripoti yake ama atawasilisha ripoti inayohusiana na masuala ya usajili. Kunako Zanzibar Leo, gazeti la michezo limeandika nini? Limeandika Dr. Samia kuwaletea neema wasanii. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ataondoka nchini leo hadi Juni 6, 2024 kwenda Korea Kusini, bila shaka kwenda kule maeneo hayo kwa ziara ile ya kikazi ili kukuza na kuimarisha na ushirikiano wa nchi hizo. Waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki January Makamba amesema hayo jana jijini Dar es Salaam. Alisema kwamba Rais Samia anaondoka kufuatia mwaliko wa mwenyeji wake Rais wa Korea Kusini Yoon Suk. Majina ya msikilizaji na mtazamaji wa Bwigane TV. Na moja kwa moja tunamalizia Sports Tanzania hii leo limeandika tatizo Simba, Che Malone afunguka, Azam ya ahidi kufika makundi, Mtibwa yatamba kurejea ligi kuu. Pia ni miongoni mwa taarifa za kimichezo ambazo zinapatikana kunako magazeti ya haya ya kimichezo. Wakati hiyo ni kujuze tu ya kwamba tunazo taarifa nyingi ikiwemo Habari Leo michezo ameandika wanamichezo waifagilia ligi, biashara ya pania kurudi ligi kuu, lakini Kibibi atamba filamu yake kutamba kimataifa. Mimi bwana hii leo sina la ziada, ndio tulikuandalia hayo kunako taarifa za magazeti. Asante, hadi wakati mwingine tena.